ASAMUPDATES, story, fact, burudani.
This is Channel
Hapa hapa ASAM Online TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa ASAM Online TV. Hii ni ASAM Updates ambayo inakujuza mambo mbalimbali yaliyojiri ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Angel Paul, ni kuambie tu endelea kuangalia ASAM Online TV. Leo nimekuandalia habari kemkem na miongoni mwa habari hizo ni habari ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya uteuzi wa viongozi ambapo leo ni tarehe 9 Mei 2024. Miongoni mwa viongozi ambao wameteuliwa kwa siku hiyo ya tarehe 9 ni Mheshimiwa Balozi Omar Yusufu Mzee ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar, yani ZIPA, na Mheshimiwa Balozi Omar ni mstaafu katika utumishi wa umma. Lakini pia ni Dr. Huda Ahmed Yusuf ameteuliwa tena kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF. Mwingine ni ndugu Saleh Saadi Muhammad ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar, yani ZIFA. Lakini kabla ya uteuzi huo ndugu Saleh alikuwa ni msaidizi mkurugenzi huduma za uwekezaji ZIPA. Rais Mwinyi pia amemteua ndugu Arafat Ali Haji ambaye ni mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Na uteuzi huo, kabla ya uteuzi ndugu Arafat alikuwa ni mkurugenzi mwendeshaji wa shirika la bima Zanzibar yani ZIC. Vilevile Rais Mwinyi amemteua Dr. Haji Gora Haji kuwa mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kitaifa na uratibu wa diaspora katika ofisi ya Rais Ikulu. Na kabla ya uteuzi huo, Dr. Haji alikuwa ni mkuu wa division ya mipango ofisi ya makamo wa pili wa Rais. Lakini pia uteuzi huo unaanza leo rasmi ikiwa ni tarehe 9 Mei 2024. Tukiachana na taarifa hiyo ya uteuzi, tuende katika taarifa nyingine ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitaendelea kuweka mazingira mazuri kwa kuziimarisha taasisi za ujenzi ili kuhakikisha wataalamu wazawa wanakuza taaluma zao na kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa miradi inayojengwa na Watanzania. Hayo yamesemwa na makamo wa pili wa Rais Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah katika ufunguzi wa mafunzo ya kuwaendeleza wataalamu wa usanifu, uhandisi na wakadiriaji majengo Tanzania, ambapo hafla hiyo ilifanyika katika ukumbi wa viwanja vya maonesho Nyamanzi, wilaya ya Magharibi B, Unguja.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitaendelea kuweka mazingira mazuri ya kuziimarisha taasisi zetu za ujenzi ili kuhakikisha wataalamu wetu wanakuza taaluma zao na kushiriki kikamilifu katika miradi ya ujenzi inayojengwa hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Niwahakikishie serikali itatoa kipaumbele kwa wataalamu wa ujenzi wa makampuni ya ndani ya nchi yetu kupitia wizara na taasisi zetu ambazo zimefanya juhudi maalum za kuweka sera, sheria na kanuni zenye vigezo rafiki ili kurahisisha maombi ya kazi za ujenzi hapa nchini. Sote ni mashahidi, miradi mingi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa maskuli, hospitali, masoko ya kisasa na majengo ya makazi yamejengwa na kusimamiwa na wazawa kwa ufanisi mkubwa sana. Hongereni sana. Nitoe wito kwa makampuni na wataalamu wa ujenzi hapa nchini kuendelea kuwa waadilifu na waaminifu katika kutekeleza majukumu yao, ikiwemo kuzingatia ubora unaohitajika na muda wa mradi uliopangwa ili iweze kutumika kama ilivyokusudiwa na kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitendo cha kuungana pamoja, kubadilishana uzoefu na kupeana maarifa mapya, hii itaongeza kasi na itaweza kutusaidia zaidi kuhakikisha yale mapungufu madogo madogo na ile kuongeza ile experience. Inawezekana pengine wenzetu wa Tanzania bara na nyinyi mmeanza zamani, Mna uzoefu kwenye eneo fulani, mkikutana na wenzenu wa Zanzibar na wao watajifunza kwenu. Lakini inawezekana pia na Zanzibar ana uzoefu wa eneo fulani, mkikutana na wenzenu wa Tanzania bara watajifunza kitu chengine. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa, na serikali tunaendelea kubariki na tutaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano, na tuwahakikishie serikali zenu zote mbili zitakuwa bega kwa bega nanyi kuhakikisha utekelezaji wa majukumu yenu yanafanyika kwa urahisi.
Naye Dr. Mngereza amesema ushirikiano uliopo katika sekta za ujenzi kwa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar umesaidia kuimarika kwa miundombinu ya barabara na kupelekea kuongezeka kwa kipato kwa wananchi mmoja mmoja, lakini pia na taifa kwa ujumla, pamoja na kuimarika kwa huduma za kijamii.
Katika mafunzo ya kuwaendeleza wataalam, jumla ya mada tano zinategemewa kuwasilishwa na kujadiliwa kama ifuatavyo: mafunzo kuhusu makubaliano ya kutunza urithi wa dunia, mafunzo kuhusu njia endelevu za kuhifadhi urithi wa dunia, mafunzo kuhusu hatua za kuhifadhi majengo ya kihistoria, mafunzo juu ya utafiti kwenye miji ya urithi wa dunia na mwisho mafunzo kuhusu ubunifu wa ujenzi kwa kutumia chuma. Wizara itaendelea kuchukua juhudi za kuimarisha bodi ili shughuli zote ilizozipangia kwenye bajeti inazitekeleza kwa ufanisi na kwa wakati uliopangwa. Tukifanya hivi tutakuwa tunakuza sekta ya ujenzi na kuendelea kuzalisha wataalamu bora wenye kuwajibika na kutunza maadili ya kazi popote walipo na kuleta maendeleo kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Kwa upande wao wenye viti wa bodi ya usajili wasanifu, wahandisi na wakadiriaji majengo kutoka Zanzibar na Tanzania bara wamezishauri serikali kutumia wataalamu wazalendo katika shughuli za ujenzi ili majengo na miji ya urithi iweze kuwa bora zaidi.
Cha serikali zetu mbili kuhakikisha kwamba kuna sheria ya majengo au tunaita Building Act ambayo itasaidia kuregulate ujenzi wa aina zote mahali popote nchi nzima, ili makazi yetu yaweze kuwa bora zaidi, miji yetu iweze kuwa bora zaidi. Taratibu na kanuni za ujenzi zinakosekana pia, tunaita building codes and building regulations hazipo.
Ili tuweze kuishi katika mazingira mazuri na endelevu, organized and well designed and planned infrastructure and buildings. Bodi zetu zinatoa msisitizo katika mambo yafuatayo. Moja, tuendeleze mashirikiano baina ya bodi zetu zote, na hapa nasema bodi ni tatu. Namba mbili, tuendelee kutoa elimu kwa kuandaa semina na kongamano mbalimbali. Namba tatu, tuendeleze taaluma zetu za ubunifu majengo, uhandisi na ukadiriaji majengo.
Na hayo ndio ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo, lakini pia nikawashukuru wadhamini ambao ni Asam Electrical Company. Hawa ni wabobezi katika masuala yote ya umeme, lakini pia ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya umeme. Nyuma ya kamera ni Warioba Warioba na mwongozaji ni Hamis Juma. Mimi ni Angel Paul, hadi wakati mwingine.